Wacha ionekane vizuri, haiwezi zima. Wacha moto ishike. Hii ni ushuru yetu bwana. Wakora ni wakati wa petroli huko. Sisi ndio Sifuna. Mafuta ametupatia na tumewasha nayo hivi vitu. Mafuta ya bure ya serikali ndio tumewasha nayo hivi vitu.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well. This is MikeAns K254 reaction, and if it is your first time to view this video, please remember to give this video a support of subscribing on this channel. For my returning viewers, I want to tell you that may God bless you so much as you are doing so. Today's reaction is that Oburu Odinga afukuzwa Siaya na wamekataa katakata kufatana na yeye, wanasema ya kwamba arejeshe Edwin Sifuna na Babu Owino kwenye kikundi na ndiposa aweze kusikizwa, na utakubaliana nami kwa sababu mambo hayakuenda vizuri kule na mambo yalikuwa mabaya sana sana. Kwa licha ya hayo, mkutano uliweza kufana sana, ni mkutano wa Edwin Sifuna pale Kakamega, licha ya kutokuwa na peaceful rally, but mambo yalikuwa shwari na watu walifurika. So ni pigo lipi ambalo Edwin Sifuna ambalo anampiga nalo Oburu Odinga? Kwa sababu tunaona ya kwamba mahali ambapo imefika, it seems like mambo yanazidi kuchemka sana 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 kuhusu ama kwa kikundi cha ODM kinachoongozwa na Oburu Odinga, kwa sababu ukiangalia Gladys Wanga aliweza kufukuzwa pale Ahero, aliweza kufukuzwa akiambiwa kwamba no Sifuna no ODM. Na pia jana kitu ambacho kiliweza kufanyika kwa Oburu Odinga kwa hakika hakikukuwa kizuri zaidi. Watu waliweza kukataa kumsikiza na watu waliweza kumarch out katikati ya mkutano na wakaweza kuondoka mkutano huku ukiwa unaendelea. So inamaanisha ya kwamba Oburu Odinga yupo kwa wakati mgumu sana. So watch this video, then I will come for final reaction.
Ye guys. Mimi nataka nichukue kwanza nafasi hii kushukuru watu wa Kakamega sana, kwa sababu watu wa Kakamega ni watu wa amani. Hata ile yenye mmesikia mtu ati sijui ameuliwa, hiyo haijafanyika kule Kakamega. Kakamega we are peaceful people and everyone is allowed to do his politics and go. Na hata umeona ile ilikuwa ni ya Mbale, na maybe hata huyo maybe alikuwa na mambo yao huko ya politics za huko za governor, kwa sababu kuna Osotsi anatafuta huko sijui nini nini, lakini Kakamega hata askari, because hao watu walikuwa wanataka tukuwe na confrontational kati ya polisi na hao, lakini nataka nishukuru polisi ya Kakamega kusimama imara na kuachilia wale wafanye mambo yao, na kwa sababu watu wa Kakamega ni watu werevu, waliona hao watu ni watu wako kwa mchezo wa town. Hata hakuna askari, sisi tuko na askari, mimi niko na askari, askari wetu wako na pingo, askari wetu wao wako na pingo, na hata mtu ukishika ati pingo ndio hii ati wameleta, si wameleta hiyo, ni mchezo ya town, mtu anaweza leta pingo, pingo nani anakosa? Sasa askari wetu wako na pingo ya kutembea nayo, na hata kama ni kando na hiyo, na hata mtu akikuja hapa akona ati akona nini, akona inaitwa aje, tear gas, wenyewe wanajitupia tear gas katikati, wanasema msikimbie, msikimbie, msikimbie. Kamera zingeshika askari mwenye ako na hiyo. So we know these games and we want to tell the Kenyans right now that Kenyans, let us focus. ODM has been sponsored fully to confuse the Kenyans in general, so that Kenyans not to focus on what is happening in this country, on the failed education system, on failed mambo ya SHA, on failed mambo ya taxes mingi za levy na nini na nini na nini, mambo mengi ambayo inafanyika ambayo tunataka kuangalia. So ODM now is there and expect this game to continue as wale wakiendelea na mambo yao wakijipanga pale, na sisi tunasema kwamba wajinga wameerevuka na Wakenya nataka tuerevuke sisi wote. Let us ignore ODM. Sifuna anacheza mchezo ya ODM. Mbona umesikia akisema ati kama yeye anaona ati anaye anatembea na spirit ya baba. Baba si angekuwa ameresign hii chama tu ya ODM. Mimi nilitolewa kwa committees.
Agriculture, nimetolewa sijui regional development, regional integration, zote mimi nilitolewa. Lakini bado naongea sauti ya Wakenya, naongea ile vitu ambayo Wakenya wanafaa kusikia. Eh? Lakini sasa wewe umekatalia, wewe bado unakatalia position ya, which means that you are cheap. You are using confusing Kenyans that you are fighting for them. Yet we want to know, right now we want to know whether you are in the broad based or not. If you are not in the broad based because your principles are against, what are you doing there? What are you still doing in ODM? ODM ni nyumba ya huko. Si hata ni huko, ni nyumba ambayo wameamua wanaenda broad based. Waachie nao kuja siungana na sisi tujue wewe ndio mwanaume. Mimi uzuri wangu, I always, when my mind speaks, it speaks. Mimi si mtu ati wa kwenda huku na kule na kule, hapana. We must provide oversight to this government so that this government can do. But we cannot oversight it when we are still falling into their confusion that sasa tuongee siasa. ODM, ODM tutaongea siku ya ODM mpaka lini tukiongea mambo ya ODM, ODM? ODM takataka tutaongea nini? Oh, siku mchana ODM, asubuhi ODM, sasa ni ODM. Eh? Na hii ni pesa inazunguka. Saa hii sasa amepostpone at one month. Hiyo ni revolution gani? Revolution starts like mimi nilipiga campaign zangu 3 months continuously mpaka wakanishika. Wakapiga hata magari zetu marisasi kule tukitoka Isiolo. Tu, kwa sababu anajua, because it was being driven by the passion for a better Kenya. Yeah, guys. Mimi nataka nichukue kwanza nafasi hii kushukuru watu wa Kakamega sana.
Huyu Kasongo akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea, si ndio? Mnajua kuchekelea Kasongo? Si mimi nijifanya ni Kasongo? Watu ya Nairobi nimekuja hapa, watu ya Marikiti, munajua nyinyi watu yangu, munajua mimi najua kupanga maneno. Watu ya Nairobi msikuwe na wasiwasi, mimi nimepanga vizuri sana na wataalamu, mkinisaidia, munipatie miaka 5, nitafanya Nairobi kuwe kama Singapore. Wangapi wamekataa mambo ya Singapore? Sasa nyinyi watu ya Nairobi, mbona mnakataa mambo ya Singapore? Mimi nimeenda pale kwa Wajaluo, nimeongea na hawa, nimewapanga vizuri, nimeambia Wajaluo hii Singapore ni kitu moja na Canaan, na wamekubali. Mbona watu ya Kanairo mnakataa na Wajaluo wamekubali Singapore ni kama Canaan? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mimi nataka tumkaribishe kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka.
Winjo. Josia winjo miauritu. Namba achiel. Adwaro ni MCAs next week giriembo Orengo office. Ere kama oyiego? Ere kama oyiego? Ere kama oyiego? Orengo dhi koso ok dhi? Orengo dhi koso ok dhi? Wariembo koso ok wariemb? Mogik. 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 Wan kaka jo Siaya, under the leadership of Oburu Odinga, Orengo must go. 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 Aya. Ero miauri kendo. Wan kaka jo Siaya. Wan kaka jo Siaya. We are behind broad-based government and we are going to give President William Ruto a second term. Two term.
Haya, haya, haya. Gari yetu bado haijafika huko.
Aya, warwakuru David Ochieng, MP ma Ugenya.
Gari yetu bado haijafika huko.
Aya, aya. Aya, erokamano, erokamano. Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Erokamano, erokamano. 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 Aya, ling matin. Erokamano. Josia untie. Ada mondo onyore kae, sawa sawa. Ung'eyo Ni an nadhi i UDA chon koso kamano? Tadwa konou niya, wawe bagni, wawe chung' nyamakara, jopiny machielo biro chayowa. Akwayou lain ma Dr. Oburu okawo.
Hatutoroki leo, hatutoroki leo, hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket, funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee? Hakuna siku leo, hatutoroki. Zima hiyo kitu kama bangi, zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Piga ingine, piga ingine kama uko nayo. Kuna ambayo, piga ingine huwa.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well. This is MikeAns K254 reaction, and if it is your first time to view this video, please remember to give this video a support of subscribing on this channel. For my returning viewers, I want to tell you that may God bless you so much as you are doing so. Today's reaction is that Oburu Odinga afukuzwa Siaya na wamekataa katakata kufatana na yeye, wanasema ya kwamba arejeshe Edwin Sifuna na Babu Owino kwenye kikundi na ndiposa aweze kusikizwa. Na utakubaliana nami kwa sababu mambo hayakuenda vizuri kule na mambo yalikuwa mabaya sana sana. Kwa licha ya hayo, mkutano uliweza kufana sana, ni mkutano wa Edwin Sifuna pale Kakamega, licha ya kutokuwa na peaceful rally, but mambo yalikuwa shwari na watu walifurika. So ni pigo lipi ambalo Edwin Sifuna ambalo anampiga nalo Oburu Odinga? Kwa sababu tunaona ya kwamba mahali ambapo imefika, it seems like mambo yanazidi kuchemka sana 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 kuhusu ama kwa kikundi cha ODM kinachoongozwa na Oburu Odinga, kwa sababu ukiangalia Gladys Wanga aliweza kufukuzwa pale Ahero, aliweza kufukuzwa akiambiwa kwamba no Sifuna no ODM. Na pia jana kitu ambacho kiliweza kufanyika kwa Oburu Odinga kwa hakika hakikukuwa kizuri zaidi. Watu waliweza kukataa kumsikiza na watu waliweza kumarch out katikati ya mkutano na wakaweza kuondoka mkutano huku ukiwa unaendelea. So inamaanisha kwamba Oburu Odinga yupo kwa wakati mgumu sana. So watch this video, then I will come for final reaction.
Hapa watu wanakunywa mafuta, watu wa mafuta ya bure Lexo. Hapa tuko after huko ni sherehe ati tuta tutakunywa tu, lakini form ni Sifuna.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Hope you have seen what I mean, and you have seen a very interesting story and a very, very good story. Before I start my reaction of the day, please remember to subscribe on this channel. If it is the first time, this is MikeAns K254 reaction. And I want to request you to subscribe on this channel before we proceed in our reaction. The reaction is that ODM is split into two. We have ODM of the leader is Oburu Odinga, the brother to late Raila Amolo Odinga, and other ODM party is the ODM of leader is Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, and Winnie Odinga, the daughter of Raila Amolo Odinga. Those are two parties whereby Raila Amolo Odinga, he lived in one parties and he was the founder of ODM party. And when Raila died, they decided to choose the leader who is the brother to the late Raila Amolo Odinga, who is brother Oburu Odinga. And Oburu Odinga or Oburu Oginga is leading the Party, and the party, it is split into two, whereby there is a party that's supporting the government of William Samoei Ruto, but the other party is against the government of William Samoei Ruto by saying one term, one term, one term, and Ruto must go. That is the slogan of those leaders of Winnie Odinga, Babu Owino, James Orengo, and Edwin Sifuna. Yesterday we saw there is two rallies, one in Kakamega leading Edwin Sifuna and another in Siaya leading Oburu Odinga. And the party of Siaya, it was not in peace because we saw that each and every time people singing, "We want Oburu, we want Babu Owino, we want Edwin Sifuna, no Edwin Sifuna, no ODM, no Edwin Sifuna, no ODM." Na hata tunavyozungumza ikawa kwamba hawampi ama they don't want Oburu Odinga to speak anything without telling them where is Edwin Sifuna. You saw that, okay, I want to tell you that Edwin Sifuna was the SG or the Secretary General in that party more than for 10 years, and Raila Amolo Odinga alimchagua kuwa kiongozi wa hicho chama kama katibu mkuu ambaye amekuwa kwa miaka mingi, lakini alipokinzana ama alipoenda against government, hiyo ndio ilimsababishia hata awe na wakati mgumu wa kuweza kutimuliwa kwenye serikali, kwenye chama cha ODM, na tunaona kwamba alivyotimuliwa, na hapo ndipo aliweza kupewa naweza sema nguvu za ziada ili akaanza ziara zake ambazo tunaziona kwa majuma mawili ambayo yamepita. Imekuwa ni ziara ambayo kwa hakika imeleta tumbo joto nchini Kenya, kwa sababu ziara yake ya kwanza aliweka pale Busia, na tuliona ya kwamba aliweza kuwa na watu mithili ya siafu, yani watu. And ziara yake ya pili akaiweka pale kule Kitengela, na hapo pia tuliona watu wakiwa wamejitokeza zaidi, na vile vile serikali ama chama kingine cha ODM ambacho kinaongozwa na ndugu ya Raila akawa ameweka pale Tononoka kule Mombasa, na mambo haya kuenda, yani watu walikataa kutokea kwenye mkutano. Jana pia kulikuwa na uvumi ya kwamba watu hawatatokea kwa mkutano wa Edwin Sifuna Kakamega, lakini mambo yalikuwa kinaya. Kwa hakika watu walitokea na watu walikuwa wengi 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 mno, na cha kushangaza ni kwamba kikundi cha bodaboda kilikuwa kimejitokeza na kikalipwa fedha za mafuta ili kudestroy huo mkutano, lakini cha kushangaza ni kuwa bodaboda walichukua fedha, lakini wakawa wanasema ya kwamba wao wako nyuma ya Edwin Sifuna. So unaona ya kwamba hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kutia tumbo joto kwa William Samoei Ruto na Oburu Odinga, kwa sababu hata William anashangaa ni nini hasa Oburu ataweza kumletea itakapofika mwaka 2027. So thank you for watching me. If it is your first time, please remember to subscribe on this channel. Thank you.